Ni bora nimmalize yeye ili taifa liweze kunitegemea mimi. Acha nikadili naye.
Moses.
Nimwamini nani?
Ah, vipi Maina?
Fresh.
Maina, yaani tangu nikwambie kwamba nakupenda, naona umekatisha kabisa mguu kuja dukani kwangu. Ah, unajua sio kila mwanaume anakuwa na nia ya kuchezea. Hapana, ila mimi nina nia ya kweli. Nahitaji uwe mpenzi wangu, na licha ya kuwa mpenzi wangu, nahitaji uwe mama watoto wangu. Ah, Maina, kwa bahati nzuri ni kijana ambaye ninajiweza, ambaye Mwenyezi Mungu kanibariki. Vikindu hapo na nyumba ya vyumba viwili, pia na kaduka kama Mwenyezi Mungu kanibariki. Utakuwa unakaa dukani, mimi naendelea na mambo mengine. Nakupenda sana Maina.
Unaonekana upo serious Bazuka. Na pamoja na kuzungusha kote kule bado hujakata tamaa. Kwa hiyo unaonekana una nia kabisa ya kuwa na mimi. Basi mimi naomba nikwambie kwamba nipe muda nifikirie. Yaani niendelee kufikiria. Siwezi kukupa jibu kwa haraka haraka hivyo.
Ah, sawa Maina, nimekuelewa. Na wakati unaendelea kunifikiria, unaweza ukawa unakuja dukani pale, kama utakuwa unahitaji mchele, utakuwa unahitaji sukari, utakuwa unahitaji chochote kile mazingira ya kutumia nyumbani, wewe njoo, mimi nitakupa bila kuhitaji fedha yako yote, nitakupa, nitakuhudumia kama mke wangu, kwa sababu nakupenda na nina nia ya dhati na wewe.
Haya, ubarikiwe. Acha mimi niende zangu bombani.
Sawa Maina, naomba unifikirie vizuri.
Ndugu yangu, mimi kusema ukweli baba, nimepata wazo. Tena na wazo lenyewe kabisa, mimi nimesalenda. Nimenyanyua mikono juu. Yaani wanasemaga ile mikono ya mateka juu. Mimi nimesalenda. Nataka twende mguu wako mguu wangu mpaka kwa Bwana Chumvi tukamwombe msamaha. Na nilichogundua kwamba tukienda mmoja mmoja, yule jamaa atalinga sana, atatamba sana, atatusumbua sana. Kwa hiyo nimebageni twende tu wote. Tulie pale, tuigize kwa tunalia tuna shida. Mwisho siku atatuachia. Na akituachia aturudii tena.
Acha nikupe neno. Tusiamini kula chumvi nyingi ni kuishi miaka mingi. Tunaweza tukala chumvi nyingi tukapata safura. Ila mimi nimekuelewa blaza. Si tutaenda baadaye.
Baada ya wapi baba? Mimi hapa nishajiandaa, yani mkuku mkuku. Ni yangu nikutafute tu twende. Hii ndugu yangu tukisema tena tujiandae zaidi. Zitakuja dalili zingine mbaya zaidi ya hizi. Kwa hiyo twende tukamtafute. Na tunajua na wapi anapatikana. Twende tukampambe, tukampe sifa zake, tumlambe lambe. Atutolee hayo madude yake aliyotuweka.
Basi baridi imeisha hiyo, tunyoshe goti twende.
Twenzetu, twenzetu.
Hivi mama, wewe ni wa kuniloga mimi? Mama, kwa nini unanifanyia hivi lakini? Wewe ni mama yangu mzazi, umenisaa. Lakini mwisho wake unaniloga ili nisifanikishe ndoto zangu. Ulinisomesha ili nini mama? Mama, mimi nimechoka. Ulichotaka kunifanyia, Mungu kaniponya. Mungu kaniepusha na majanga yale.
Lakini mama mimi nakumaliza.
Ah, mjomba, mimi natoka na kwenda Mkulanga na kwenda kwenye mizimu ya Nyakironga na kule ninapoelekea na kwenda kuongeza spidi ya 4G. Umeelewa? Kwa sababu kila wakati nalalalala, muda mwingine usiku, mchana na ndoto ndoto, kuna mbibi anataka kunifuatilia katika hali kubwa sana kwa kutaka kuweza kujaribu kufunga uganga wangu. Sasa isije katokea tatizo kabla sijajipanga vizuri. Maana yake tangu nilisishwe sijakwenda tena kule kwenye mizimu. Kwa hiyo nataka niende kwenye mizimu nikawaambie, jamani, nishapokea na nimefungua kilinge. Kwa hiyo watakuwa wamenipa uwezo wao mkubwa zaidi na kila kitu kitakwenda sawa. Umenielewa?
Ah, sawa, sema mjomba unaenda kukaa kwa muda gani au kwa miezi mingapi?
Sio muda gani, nimekwambia nakwenda saa hizi narudi jioni.
Ah.
Lakini cha kuzingatia ni kwamba kilinge hakiwezi kukaa bila kuwashwa udi. Unatakiwa uchome udi pale kilingeni kutwa mara 4. Lakini ukirudi nyuma kidogo, kama unataka kuingia pale kilingeni, kuna sehemu nimeweka kitambaa chekundu. Sio kitambaa cheupe ya barakuda, kitambaa chekundu. Umeelewa? Unafika pale unanyanyua kile kitambaa mbwi, utakutana na ilizi moja hivi. Bonge la ilizi kakono la mtu. Jeusi. Unalibonyeza lile. Lile talia mpwaku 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 mpwaku. Nimeweka mfumo wa kuuzia koni.
Moses, haupaswi kufanya hivyo kwa mama yako. Tambua kwamba huyu ni mama, hata kama amekukosea, haupaswi kumuangamiza wala kumtoa duniani. Tambua kwamba wapo watu ambao wanatafuta bahati ya kuwa na mama walau ni mchawi au jini, lakini wamekosa bahati hiyo. Wewe una mama leo, unahitaji kuchezea nafasi hiyo. Kumbuka kwamba mama ndio kama kiungo, eh? Utakapolazimisha kumpa kadi nyekundu atoweke katika uwanja wa dunia, unahisi unaweza ukashinda bila kuwa na kiungo wakati? Au unahisi mabeki utakaobaki nao wanaweza kukusaidia kupata ushindi katika maisha yako? Huyu ni mama yako, ndio kama forward ambaye anaweza kukusaidia ushindi katika maisha yako. Ah, kisa kidogo. Hata mimi mama yangu alikuwa na mambo ya kishirikina na mara kadhaa nilimkuta, lakini sikumwangamiza wala sikumfanyia tukio lolote zaidi ya kumwachia Mungu. Na mpaka sasa hivi nazungumza na wewe, mama yangu ni hamsu swalawati, anaswali swala 5 na kuna wakati anaswali mpaka 7 au 8, zingine anafanya kuwa ni za sunna. Yote kwa sababu nilimkabidhi mama yangu kwa Mwenyezi Mungu. Ila ningeamua kumuua, sasa hivi ningekuwa sina mama. Mama ana umuhimu sana katika hii dunia. Mama ni mama, nilitoka kukwambia. Hata kama akufanyie baya gani, atabaki kuwa mama yako.
Kazi.
Bonyeza kutwa mara 4 kama unavyowashauri.
Ah, mjomba hiyo jao hiyo. Sasa mimi nitawezaje kubonyeza ilizi? Kazi kama hizo ukirudi mwenyewe ndo bonyeze bonyeze hivyo vilizi vyako.
Hii.
Eh.
Jao kitu gani mjomba? Hiyo ni kinga yako. Mimi ninapokuwa sipo katika huu mtaa, kuna watu wengi wanakuangalia kwa usda. Wanasema, oh, mpwawe mganga, watu mjaribu na nini, watakuja kufanya kuwapunga. Ukishakuja kuwapunga kirudi hapo utakuja kusikia tu, oh, mjomba, vipi hizo dawa za mpogo mpogo mkuma?
Ah.
Tasema jamani.
Mjomba hiyo noma sasa. Mimi nitakuwaje hivyo sasa?
Ah, sio noma. Unatakiwa uelewe kwa sababu ubishi wako ndo tatizo lako hilo. Unatakiwa ukubali kuwasha udi na kubonyeza ilizi hiyo ili mradi upate kinga.
Ah, hiyo mimi kazi hiyo si mimi siwezi kaifanya. Ukirudi mwenyewe utabonyeza hivyo zilizi.
Wewe nimekwambia usiwe mbishi jamani Zungu. Wewe unakuwa mbishi wewe. Ah, ukiachana hivyo vitu vingine unatakiwa kalale pia kilengeni. Mchana kwa upi ulale pale upumzike utafute usingizi. Mizimu nayo inakuwa inakaa inakuzoea. Inakaa inajua sababu mjomba wake mganga huyu.
Ah. Yaani tena nenda tena kilingeni. Ah, hiyo jao sasa mjomba, itakuwa hiyo jao sasa. Ah.
Sasa unaogopa nini? Unaogopa nini?
Ah.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ukikaa pale, jini Maimuna lazima atakuwa naye amefika. Na jini Maimuna anakuja kwa sababu gani? Partner wake. Ni rafiki, mmefanana sana na jini Maimuna. Maimuna naye mweupe kama wewe.
Mjomba, hiyo noma sasa. Mimi fanya jini Maimuna.
Wewe unajionaje? Wewe umefanana na jini Maimuna kuanzia rangi, lipsi, hata hii midomo mjomba muona ile ile ya Maimuna. Na ukiangalia hata hizi sige, hapendi kunywa kuchonga sige. Kuchonga sige si kuweka wanja juu. Hana Maimuna mambo hayo. Kalale kilingeni. Bonyeza ilizi, ndio kinga yako mjomba.
Au sio? Mimi sibonyezi imelisi yako bo jao.
Samahani, naomba muombe msamaha mama ili aweze kukusamehe Moses.
Mama, basi naomba unisamehe. Nimekosea sana mama.
Sitaki.
Mama, mimi ni mwanao tu. Nimefanya makosa haya kwa mwemko tu mama.
Nimesema sitaki. Umenizalilisha mbele ya rafiki yako. Rafiki yako kajua mimi hapa mchawi, kumbe mimi sio mchawi. Nimesema sitaki Moze.
Mama, nisamehe naomba. Nimefanya tu haya makosa. Sio kwa moyo wangu wala nafsi yangu. Nimepapuka tu mama.
Nimekwambia sitaki.
Mama.
Moses.
Mama, why?
Moze.
Mama.
Moze. Moze. Hautakiwi kufanya kitendo kama hiko. Ina maana moyo wako haukuridhika kumuomba mama yako msamaha. Umemuomba kwa sababu mimi nimekuambia umuombe, hujamuomba kutoka moyoni. Na laiti kama ungekuwa umemuomba msamaha kutoka moyoni, hata alivyokusukuma usingerudia tena tendo la kutaka kumuumiza, bali ungeendelea kumuomba msamaha ili mama akusamehe. Hii inaashiria wazi kwamba una lengo la kuendelea kumuua. Hebu twende nyumbani ukafikirie, alafu uje kumuomba mama msamaha ili akusamehe. Twende nyumbani ukafikirie ili uje kumuomba mama msamaha akusamehe. Twende nyumbani ukafikirie ili uje kumuomba mama msamaha akusamehe. Twende nyumbani ukafikirie ili uje kumuomba msamaha mama akusamehe na kazia.
Wewe dogo, mjomba wako yupo?
Yeah. Ah, mjomba katoka kaelekea Mkulanga kaenda kuchimba dawa. Si unajua tena?
Yaani kaenda Mkulanga kuchimba dawa. Sasa isichechei.
Kwani vipi nye?
Tuko tuna shida naye binafsi tu.
Na hivyo nayo vipi?
Hivi havikuhusu wewe. Hivi havikuhusu. Ila tumueleze tu. Maana kuficha ficha nayo, kuficha malazi nayo. Ndio haya yanakuta unakufa kumbe mtu dawa anaijua.
Kweli.
Ukweli ni kwamba sisi tulikuwa tunamtafuta mjomba wako. Hivi vitu yeye ndo katutia yeye. Umeona kama hizi hali unavyoziona. Umeona? Sasa kama kaeka yeye, yeye ndo mwenye kujua password na kodi za kuzitoa. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja huku tumombe msamaha tutoe tu.
Oa, mimi sikuzania kama mjomba anaweza kufanya hivyo, yani uganga wake anaweza kufanya hivyo. Wewe kuwekea hilo dubwana hilo na wewe kuwekea msambwanda fulani hivi. Sio kwa zigo hilo mwanangu. Baba unachekesha sana boy.
Mjomba.
Sasa mfano yaani unasikia hapo baba utayabananga, baba utayabananga.
Wewe mimi
Sasa mtoto mdogo kama huyu hapa ananicheka cheka, mimi nitakanyonga.
Bwana Mabuti, nimekwenda kuwasha moto. Yaani kama sio Iraki, hii Kongo hii. Mama leo kaipata habari. Kapata habari na kanijua mimi nani. Nimemkimbiza mpaka kwake. Na bahati yake ningemtia mkononi, ningemnyamata, angenisoma leo.
Wewe ndio ulipokosea wewe hapo ndugu yangu. Umeshanifahamu? Ilitakiwa haya mambo yaende kidawadawa. Kama mganga alishakopa dawa uende pale ukachimbe dawa. Ilitakiwa uende tena kwa mganga ukamwelekeze kwamba mimi tayari nishachimba dawa, nishafukia dawa. Kwa hiyo kinachoendelea nini? Mganga angekupa maelekezo. Sasa wewe umefanya vurugu na wewe ni mchawi. Sasa kama akija kufanya jambo baya kuliko hili la mdogo wako, wewe utajiteteaje ndugu yangu? Alafu kingine ndugu yangu, usipende kuamini waganga kwa sababu hao hao waganga wanashirikiana na wachawi. Mganga anaweza akatoka pale akaenda kwa mchawi, akaenda kumwomba mchawi kwamba bwana, mimi naomba unisaidie huyu mtu aweze kupona. Akaja kwako akakwambia kwamba huyu mtu kapona na ukaamini kabisa kamponyesha yeye mganga. Umeshanifahamu ndugu yangu? Usipende kuamini waganga 100%.
Ah, we, mganga wangu namwamini. Mganga wangu namuamini vitu alivyonifanyia. Na nakwambia nilivyoenda kuchimbia ile dawa, nataka nikwambie. Nilipofika nikachimba dawa, pap, ukawaka moto fyu. Moto fya. Una moshi mkubwa, nikauzima fya. Kwa yani kwa vitu alivyonionyesha yule mganga wangu, namuamini. Na hawa vigagula ni dawa yao kuwakimbiza tu. Hakuna kuacha salama. Ni mwendo wa mchaka mchaka kama riadha. Kwa hiyo tukikaa na kuwachekea chekea watatuumiza. Namtaka mdogo wangu paka nimuone.
Ndio nitatulia.
Eh?
Achana nayo.
Akisa nini? Wewe unaogopa nini?
Oya. Kama haya yametutokea haya, mzee, yatakuja makubwa zaidi ya haya. Alafu hiyo unaigusa ndo familia ile ile.
Ah, wewe.
Mwambie wewe, mwambie wewe.
Tulia, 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 tulia.
Ndugu yangu
Oh, toka.
official. Ndugu yangu kabisa, angapi tuje tukafa sisi.
Nitamuua mimi.
Hey, baba ndo wale wale hao.
Sema nini bwana mfupi? Yaani uko ushajisahau au sio?
Alijisa kuhusu nini?
Ushajisahau kama mjomba wangu ni nani au mimi ni nani? Eh?
Mpumbavu tu mmoja tu.
Mpumbavu eh? Ngoja mwambie kuongezee sasa kuwekee tena.
Ah, hamna, hamna. Nyamaza, hii siri yetu. Baina mimi na wewe na huyu hapa. Wewe ikaushe, wewe mtoto wa kiume bwana. Mimi ni mukaba tu kwa hasira tu.
Yaani mimi nikaushe. Kwa mibao unipiga kichwa nikaushe.
Ah, nyamaza basi.
Mjomba limefika hilo.
Ah, samea tutapotezea hiyo bwana. Mjomba wako akisikia atakuwa mengine.
Zungu. Ndugu yangu jikaze kidogo sawa, matatizo tu haya. Msamehe tu, msamehe.
Msamehe bure, msamehe tu. Ah, mimi nisamehe bure. Nimepitia shetani tu.
Kwa niaba ya Brother MC hii hapa hii. Ngoja nielekee hivi sasa.
Bali.
Wewe nenda.
Sema nini? Usijisahau bwana mfupi. Litahamishwa tayari mdomoni hilo.
Karibu hapa hapa ya.
Sawa mdogo wangu waitamba tu kwa sababu mjomba wako mganga au sio? Basi. Tuondoke
Tuondoke, tunaenda wapi sasa?
nyumbani.
Nyumbani tukafanya nini wakati huu tulikuwa tunaenda kwa mjomba wake? Huku ndo nyumbani.
Basi twende.
Linakuchanganya hilo eh?
Wewe acha, sio mimi lakini dude hili.
Twende tu ndugu yangu. Twende.
Pole sana ndugu yangu. Mimi nilikuwa naelekea msibani.
Msiba nani tena?
Nadhani utakuwa na mfahamu wa mpenzi wangu Nono.
Naona namjua.
Ehe. Sasa yule kama nishakuhadisia kwamba alishakupewa ujauzito na shemeji yake anaitwa MC. Umeona eh? Alibakwa na shemeji yake akapewa ujauzito. Sasa alijaribu kunywa sumu na kweli kanywa sumu, lengo lake na nia yake masomo yake ameshafanikiwa. Kwa hiyo amefariki dunia.
Hey. Jamani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna lillahi rajiuna.
Mtoto mzuri kaondoka. Jamani.
Kwa hiyo ndugu yangu, kama ingekuwa kuna uwezekano wewe ungetumia tu ustaarabu tugeuze pila tuelekee wote msibani.
Ndugu yangu wewe nenda. Kaniwakilishe. Mchango nitolee. Najua ukiwepo wewe nipo mimi. Sasa hivi nataka nikatulize ndonga kwa sababu nimewapa siku ya leo. Ikipita nataka nikakitibue. Naenda kuchukua petroli, naenda kuilipua ile nyumba moto. Tukose wote. Wao wakose na mimi nikose.
Ndio yangu Kisofa. Hapo utapofeli wewe. Ushanifahamu eh? Serikali haitokuacha salama kwenye masuala ya petroli. Uende ukachome nyumba ya watu moto. Utaisha, utaenda jela kweupe. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, kwa sababu hautaki kushaurika, mimi nakuacha. Sawa. Fanya maamuzi yako.
Sawa. Sawa. Niache. Nimezaliwa peke yangu na nitakufa peke yangu. Ya mambo ya kutaka serikali serikali. Serikali inasema yamini mambo chao. Ana kumshtakia nani? Sasa kwa mwenyekiti, sasa kwa mjumbe, naenda kukipiga moto.
Ah, mjomba.
Mjomba. Ehe. Mjomba, kinachokuuliza nini?
Ah, mjomba, mimi kwa baloba. Mimi kupigwa mibao mjomba.
Nani amekukabaloba? Nani amekupiga mibao kwenye kichwa?
Ah, kijamaa kimoja kiitwa official sio official ukiweka msimu tunguli nyuma simu misambwanda kile. Ndio kimenikaba pia yangu afu kimening'ata tena. Hapa kwenye shingo hapa. Ilikuwa kama love bite fulani hivi, nikaenda kuna barafu ndo nikaweka hapa imefutika hapa mjomba.
Jamani, anakuweka lavobaiti mjomba wangu na rangi yenyewe kukaa lavobaiti hiyo rangi nyeupe. Hiyo ukingatwa hapa na lavobaiti, ninavyokuambia doa alipotei haraka. Barafu gani nimemaliza doa hapo fasta hivyo.
Ah.
Mjomba unanificha vitu vingine. Kakufanya vitu gani vingine mpaka lavobaiti tokee hapa?
Mjomba.
Ndio maana nikasema mjomba, uzuri wako utakuponza mjomba. Kakufanya nini huyo?
Sasa mjomba, mimi nikwambia kaning'ata na kanipiga mibao. Sasa mbona wanaenda kumaanisha sasa hapo?
Wasiwasi akili. Wewe ni mwanangu mimi, ni mjomba wewe, nimeachiwa na marehemu mama yako. Wewe ukiharibikiwa, mimi nitakaa bila kuwa na amani. Nitaanza kuambiwa oh, mjomba wake baada ya kuwa mganga, kamlegeza legeza kidogo, sasa hivi zungu sio riski. Sasa hiyo tabia gani hiyo? Itanitengenezea kitu kibaya mimi. Ndio maana nina wasiwasi. Kwa hiyo nataka kuniambia amekupiga tu hajafanya chochote, si ndio?
Hilo hajanifanya chochote mimi nakwambia mimi kanipiga tu na kaning'ata basi.
Oya, amemchokoza bea.
Eh?
Kama sio bea, dunga mawe.
Ya dunga mawe.
Mimi huko nilipotoka nimeenda kuongezewa uganga wa 5G. Mizimu ikanipigia simu wakati niko papa kwenye mbuyu, wakaniambia bwana we, Ukifika Dar es Salaam tutakutumia 6G. Kwa hiyo 5G iko humu, 6G utanitumia mimi mwenyewe kwa njia ya senda.
Wacha.
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Ninayemwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake anayemwamini. Sijui niwe mpagani ama nifuate dini au maseke, sielewi jamani. Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani?